Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baba alikuwa amenunua shamba akapanda ile mikorosho ile, na kulikuwa na korosho nyingi sana miaka hiyo.
The father had bought a piece of land and he had planted the cashew nut trees. And there were so many cashew nuts those days.
Na mimi ndimi kijana sasa, nimekuwa mkubwa, nafanya kazi zote hapo nyumbani, nachunga mbuzi za nyanya za baba pamoja, maana miji ilikuwa wakati huo watu wanakaa pamoja.
And I had now grown up. I do all the works in the home. I had my grandmother's goat, because that time people were dwelling together.
Sasa mbuzi ya kila mtu alionayo hapo, kijana ndiye anachunga, na si kwamba analipwa mshahara.
So everyone's goats in the home. It's the young man in the home that herds them. And it's not that he's paid a salary.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi nikawa mimi ndimi naenda kuokota korosho shambani,
So I was the one going to pick cashew nuts in the farm, in 10 acres.
eka 10, na korosho zimeanza kuzaa.
And the cashew nuts were bearing.
Naenda na gunia langu na debe,
I go with my sack and a bucket.
naenda kuliweka hilo gunia mahali, naokota kijana kuja kupua, naokota kijana kuja nikiingiza.
I go and put the bag somewhere. I pick when the bucket is filled, I go and I pick when the bucket is filled, I go fill the bag.
Alafu hizi korosho hizi kuna zingine ziko tayari lakini hazijaanguka, na hizo hazina uchafu.
Now these cashew nuts, there are some that are ready, but they have not fallen, and they do not have that with them.
Nikisha kumaliza naenda kuangalia mahali pakavu pasipo na mchanga mwingi, natembea na debe langu, natoa hizi ambazo ziko tayari lakini hazijaanguka,
After I've finished, I go and look at a dry place where there's no sand. I walk with my bucket. I take the ones that are ready, but they have not fallen.
hazina uchafu.
They do not have that.
Unatoa korosho na kuweka kwa debe
I take the cashew nuts and put into the bucket until two buckets are filled.
mpaka debe mbili zinajaa, nazianika huko shambani.
Then I dry them in the farm.
Alafu nachukua mzigo wangu najibandika kwa kichwa, naenda nyumbani.
Then I take my luggage. I carry it on my head. I go home.
Sasa hizi ukifika nyumbani mpaka uzisafishe, maana bibo limeiva sana, halitoki lote,
So when I get home, you have to clean them first because it's ripe and it cannot, the shell cannot come out.
zina uchafu.
It has the dirt.
Na kuna ndugu zangu pale nyumbani, nikifika hapo tena mimi ndimi nakuwa tayari kale, nashika kisu.
And I had my siblings at home. When I get there, I'm again the one there. I take the knife.
Baba anasema wacha, wewe umeenda kuokota, wacha na hawa nao wakata hiyo uchafu.
My father says, don't do that. You went picking. Let these ones also do the work.
Ah, mimi sijachoka.
Remove the dirt. I say, I'm not tired.
Mimi sijachoka, mimi wacha tufanye sote tu.
I'm not tired. Let's work together.
Unaona hiyo hila, ili nionekane ni mfanyakazi maalumu.
You see the hypocrisy? So that I be seen to be a hard-working child.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini bidii hii, mshahara uko kule shambani, nimeacha huko debe mbili.
But this hard work, I have my wage in the farm. I've left there two buckets.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikisha kumaliza naziosha, nazianika, zikikauka naziweka kwa magunia.
After I've finished, I wash them and I dry them. Once they are dried, I put in the sacks.
Lakini saa 10 nachukua nguo ya zamani,
But at 4, I take an old cloth and I go back to the farm.
naenda huko shambani, naenda kuchukua zile korosho.
I go to take the cashew nuts.
Napita na mashambani huko, na kwa maduka yetu kulikuwa kumezibwa na msitu,
I pass through this, and we had, our place was bushy.
naenda kuzificha mahali.
I go and hide them somewhere.
Niende huko madukani nikaangalie mpaka nione watu wa nyumbani wamekuja kununua mafuta ya taa, mpaka na wajua mimi mwenyewe najua sasa wameenda nyumbani.
I go to the shops. I look until I see that they have all come to buy paraffin because I know them myself. I know they have now gone home.
Naenda kuchukua korosho zangu, naja kuuza, natia mfukoni.
Then I go take my cashew nuts and I come to sell. I put the money in my pocket.
Kulikuwa na hoteli hapo, basi naenda kununua bofulo,
There was a hotel there. So I go and buy bread.
naletewa chai.
And tea is brought.
Sasa hiyo sukari hiyo nilikuwa nikaweka mpaka karibu inafika katikati, mpaka chai inamwagika.
So that sugar, I will add a lot of sugar into the tea until the tea pours.
Chai inamalizika,
So I'm finished the tea and this, the sugar solution in the cup.
sukari bado iko humu ndani. Mwenyewe akija si ataona ni uharibifu.
When the owner comes, will he not find this being I being destructive?
Natumia kidole sasa
Then I will use my finger
na ile tupu.
and I lick.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usione haya magonjwa haya yanayosumbua watu haya.
Not see this disease as troubling people.
Ukiangalia huko utokako, uliyapanda humu mwilini mwako.
When you look at where you came from, you got them into your body.
Na itumia kidole hii, maana mwenyewe akija hapa ataona hata ni uharibifu huu.
I use this finger because when the owner comes, he'll see that this is destruction.
Alafu nachukua mkate na umalizia,
Then I take the loaf of bread and finish up with it, and I go home.
naenda nyumbani. Basi pale nyumbani nikawa naonekana mimi ni mfanyakazi nisiye na gharama.
So at home, I would be seen that I'm a hard-working child without cost, and I work willingly.
Yaani nina hiari, nina hiari, nina hiari.
I have the willingness. I have the willingness.
Kumbe si hivyo, kuna faida fulani naipata hapa.
Yet that's not the case. There is some gain I'm gaining here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata siwazi kwenda kufanya kazi, maana kuna vitu vingi tu hapo nyumbani,
I don't even think of going to be employed because I get the money right when I'm at home and I'm the one in charge.
na mimi ndimi nasimamia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Roho ya hila ya kujifanya kwa wazazi wangu, agizo la kuheshimu halikufanya kazi kwangu.
The spirit of hypocrisy, of pretending before my parents. The instruction of honoring them did not work with me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lile Bwana Mungu aliagiza ule mtu
That which the Lord God commanded,
Kwamba matunda yote kula, lakini matunda ya ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku utakapokula utakufa hakika.
that all the fruits eat, but the fruit of the tree of knowledge of good and evil do not eat, because the day you will eat, you will surely die.
Agizo hilo halikufanya kazi kwangu.
That instruction did not work with me.
Lile agizo la heshimu halikufanya kazi kwangu.
The instruction of honor did not work with me.
Nikaishi maisha ya hila.
I lived a hypocritical life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaishi maisha ya hila.
I lived a hypocritical life.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nashukuru baada ya kuja kuokoka kanisa hili, nikiwa kule baharini Lamu kule,
But I'm grateful after getting to salvation in this church, when I was at the sea in Lamu,
nikaokoka huko, nikawa mshirika huko mpaka nikatoka huko nikaja hapa.
I was saved there. And I became a member there until I left that place and came here.
Mafundisho niliyoyasikia kwa kanisa hili
The teachings I had in this church, I was very much surprised.
nikashangaa sana, nikashangaa sana.
I was very much surprised.
Kwa hivyo kama wewe umeokoka au unaingia makanisani, sikiliza maneno ambayo yananenwa ndani ya kanisa, uangalie maisha yako, uliishije kule nyumbani na wazazi wako.
Therefore, if you are saved or you go to church, listen to the words that are spoken in church, and you look at your life. How did you live at home with your parents?
Tengeneza maneno yale na utaishi kwa amani.
Amend your issues, and you live in peace.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.